Imebalance.
Queen of balance of nature. Yaani kwamba haijalishi mimi napambana na natusua.
Gauni lake lenyewe tu linajieleza pia.
Kumekucha.
Si unaona?
Shilole, mambo?
Ah, safi, nakuaje?
Salama za masiku mama.
How is it, Mina? Long time jamani.
Ah, sijapenda.
Eh?
Malamsha.
Malamsha kampeleka Shilole English course nasikia.
Tuition kabisa.
Meneja yuko vizuri kwa kweli.
Oh yeah.
Hana neno.
Da.
Anahakikisha msanii Kiingereza pale mnapotaka kuniuliza basi ninakuwa vizuri.
Kina flow.
Unakuwa nacho.
Mkitaka tuongee Kiswahili basi tutaongea vizuri.
Tunakwenda.
Ah.
Ama unasemaje Sudi Breeze?
Nice. Ah, safi.
Ah.
Gauni moja zuri sana la kijani.
Ili gauni mtaani linauzwa milioni 1 Sudi na Fahima Fahivani.
Wow.
Yes.
Sio mchezo.
Ni moja kati ya gauni ambalo liliingia kwenye trend sana baada ya Fahima kutangaza analiuza milioni 1, watu wakaja kwanza milioni 1, milioni 1 kabla Idi pale.
Okay.
Akatokea Nifa, mfanyabiashara maarufu, na yeye akaja akasema mimi mwenyewe naliuza 350,000.
Kwa hapa tujue kwamba hii kanunua kwa milioni 1 au kwa 350,000.
Umeona?
Ndio tunataka kujua.
Ndo nachotaka kujua.
Au pengine sio la nchini.
Ah.
Mimi nataka kujua kanunua kwa Nifa au kwa Fahima au kuna wafanyabiashara wengine ambao wameshaingia mzigo.
Wafanya biashara wameingia mzigoni. Unajua swala la biashara ni swala pana sana. Kwa hivyo kila mtu tu ale kwa urefu wa kamba yake. Mimi siwezi kusimama upande wowote kwa sababu kila mmoja anahitaji kupata riziki, au sio?
Yeah.
So hata hii pia sijanunua kwa hao wote pia. Nimenunua tu kwa mtu mwingine anaitwa Beatrice.
Umenunua wapi?
Aba Beatrice, yes.
Beatrice kakuuzia shilingi ngapi?
Nimemtagi pia.
Hebu tuambie maana inawezekana kwako.
Kwa kweli mimi niwe mkweli, hela aloniuzia ni 350,000.
Ah, okay.
Sio hela nyingi, ni hela ambayo
Balance of nature.
Nyingi
ni balance of nature kama unavyosema. Oh, kijana nimemsikiza mashairi yake, unajua wakati tunazungumza hapa.
Ni kazi.
Huyo Dikazi simfahamu by the way kama unavyoweza kusema, lakini tujitahidi kuwapa vijana hawa masikio.
Asante.
Wana conscious fulani hivi amazing ambazo vijana wengi wanatamani kuzipata. Tusiendelee sana kupiga piga tu miziki ile madi tu zinaruka. Tupate na miziki ambayo itatupa yes, itatupa mwendelezo wa maisha yetu.
conscious.
Nini unajifunza kupitia mziki huo?
Yeah.
Umeelewa? Yes, sometimes tunatikiwa kufanya hivyo. Yeah.
All right.
Conscious, nani anaitwa vile?
Ni kazi.
Dikazi, nimekuombea wataipiga ngoma yako sana. Kwa sababu
Wapi ni wasanii ambao ni conscious ambao unawasikiliza wewe wa Bongo Flava?
wa Bongo Flava wengi, siwezi kuwataja kwa majina, wengine naweza nikawa mention nikasahau ikawa noma. Tunajua wasanii wetu kwa kukechi. Na mimi sitaki kugombana na watu japo ugomvi na uweza vile vile. Siogopi mtu yoyote, lakini
Sema ungemaliza pia.
Hawa new generation ambao unaona hawa mashairi yao kidogo yako dope.
kwanza napenda uandishi wa Kontawa.
We.
Alafu napenda uandishi, umesema wa new generation rapper ama all of them?
New generation.
Wote.
Wote yani wachanganye sio mbaya.
All of them. Hadi kina Nuh Mziwanda.
Kuna wengine ambao wanaimba lakini
Kwa Hassan Mziwanda kwani new generation?
wanaimba mashairi ambayo
Ah, sio.
Au aingie, wewe unataka aingie tu hapo. Eh?
Ni mimi ndio nasema hivyo au?
kwani hiyo kauli imetokea upande huu lakini
So ongea kwenye mic Sudi, unaongea.
Hapana, haijatokea huko.
Eh?
okay.
Tuendelee Shishi.
Wako wengi. Billnass pia.
Mm.
Unajua Billnass pia ana mashairi fulani mazuri sana. Au ni marapa. Lakini sasa ukisema kuhusu profesa nimeenda kiwango cha juu juu.
Sasa kule nani kabisa.
Huko juu sana.
Kule ni juu sana, lakini mimi mmoja wa watu ambao nawakubali kwa rapa wakali katika nchi yetu, the number one ni Professor Jay.
Hapa tu.
Amazing, yeah man.
Yaani Professor Jay hata ukiniamsha mimi napiga mistari yake.
Ah.
Basi basi Shishi, basi basi.
Yani huyo hapo number one kwangu mimi rapper ni Professor Jay, mzee
Asante.
Kwa mfano ngoma gani ya haraka?
wa Meturinga.
Pap.
Ya faster fast.
Zaila Mentali.
Twende.
Limetokea wakati mimi na njaa, twende nikapendwa na demu pale, na kuacha
Huyo sasa. Yaani ndio umeshaanza.
Juma Nature huyo sasa.
watu wote, twende
Wakinishangaa katika mitaa,
wewe.
Hapo ndo uendelee sasa.
Yaani sasa uneka nikurupusha sana.
Basi angeanzia.
Sema Shishi bana hajaibadilika. Shishi ni wewe ndio yule yule.
Of course.
Umeongeza, umeupgrade Kiingereza kidogo, umekaa eneo lake na nini, umetulia. Umetulia. Sasa sisi tuliruhusu watu waulize maswali, si ndio?
Maswali ni
Ameuliza.
Tofauti tofauti.
mengi.
Yeah.
Okay.
Tuliwaambia raia waulize maswali ambayo wangependa
Yeah. Kabisa.
About me.
kuuliza.
Kabisa, yeah. Kwa sababu tuko nawe.
Are you sure? All right.
Abdalla Chitale.
Meneja, maswali wame
Fresh, tuko vizuri. Abdalla Chitale kasemaje? Hashtag ask Shilole kwamba alionekana anaingia gym mazoezi mengi sana. Je, anajiona wapi sasa tofauti na zamani? Je, amepunguza kitu?
Anaitwa Bwana Abdalla Chitale.
Chitale.
Bwana nisikilize, leo tu mimi asubuhi nimeamka nikasema natamani kwenda tu, nirudi tu gym sasa. Unajua nimekuja kugundua pia gym inaondoa, hata kama ukiwa na stress gym inakuondoa.
Yeah.
Ukiwa na vitu vingi gym ukienda ukawa na ki gym inafanya mambo yote. Kwa hiyo mimi Bwana Abdalla ushauri wako naufanyia kazi na leo tayari nishawaza kurudi gym. Sana. Nataka nikapunguze hizi kilo kidogo nibaki hata na 80 fulani hivi.
Kwani sasa hivi una kilo ngapi?
Ni siri yangu, mambo mengine ni ya aibu.
Si ndio? Kama ni 80 anaenda kupunguza, kwa hiyo iko juu ya ni kwenye 100 fulani.
100 sijafika.
150 hivi.
Ndio nimesema 100 sijafika.
120 kwenye kona sisi.
Kweli?
Wewe unanibeba kabisa.
Mimi?
Wacha.
Lakini mimi nakubeba kweli.
100 bado sijaenda.
Yo man.
Sio mchezo.
Sasa sitaki nifikie huko. Haya, swali jingine.
Swali lingine Frank Kachelewa anasema kutoka Bakwata, muulize Shilole anamshauri nini aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Nuh Mziwanda kwa changamoto zake anazopitia
Mimi sio angaza. Si kwamba natoa ushauri. Mimi nataka watu wafanye kazi. Cha msingi ni kufanya kazi. Fanya tu kazi. Bas, muamini Mungu, weka nguvu kwenye kazi, watu wataziona kazi, bas. Huo ndio ushauri wangu.
Unamshauri Nuh afanye kazi.
Afanye kazi, aache kutia yani haisaidii ile. Fanya tu kazi, sio sawa.
Kutia huruma.
Unaweza kuona watu wanakuonea huruma, kumbe hawakuonea huruma, wanakuona kama unazingua. So afanye kazi, afanye kazi na Mungu atamsaidia.
Wanakuchora.
What about ile time ambayo alikuja kwako kusema niachie, alikuwa anaongea kwamba niachie ni kwa sababu umemfanyia shirki na ndio sababu akawa hayuko sawa. Kipindi hicho yes, kulikuwa kuna hizo story pia.
Yaani unajua mimi natamani Mina tungekuwa tunaongea hizi vitu ingekuwa ni currents. Lakini almost 10 years.
tangu mwachane.
Tangu mwachane.
Jamani, nyinyi hamuoni kama kuna somewhere kuna tatizo? Yaani haiwezekani mimi yani naomba tu tusizungumzie mambo kwa sababu mimi naona hata yani kwanza yanishusha heshima yangu please. So sipendi kuzungumzia sana hivyo vitu ambavyo vilishapita, mimi kwangu havina faida yoyote. Yeah.
Lakini cha msingi ni afanye kazi.
Afanye tu kazi sana, yani afanye tu kazi na Mungu atamsaidia.
Je, umewahi kushiriki kumwambia DJ ama presenter yote asipige nyimbo zake na nini?
Hapana, hiyo roho mimi sina.
Shilole hayuko hivyo jamani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sina.
Yeah.
Vijana wajitahidi kufanya kazi. Hilo ndo nataka niseme. Sio yeye na vijana wengine wajitahidi kufanya kazi.
Sawa.
Yaani kazi ndio muhimili wa maisha yako.
Sio lawama yani.
Usianze kulaumu watu pale unapofeli.
Okay.
Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi. Kama ulikuwepo na mtu wakati huo yakaisha, kwa hiyo usianze kumlaumu huyo mtu. Huyo mtu kaondoka na maisha yake. Kila mtu ataendelea na kuwa na maisha yake. So kila mmoja atengeneze gap ya maisha yake. Usianze kulaumu watu, sio kitu kizuri. Yeah, haipendezi.
Na kama hivyo unavyosema ishapita miaka 10.
Mbona mimi silaumu watu, mimi namlaumu nani? Mimi siwezi kumlaumu mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naangalia kwamba natakiwa kufocus nifanye kazi, kuna mapenzi, lakini by the way kuna maisha lazima yaendelee.
Yeah.
Yeah.
Relationship yako sasa hivi unaendeleaje?
I'm good. Naendelea vizuri.
Hivi mnatimiza miaka mingapi tena sasa hivi?
Yaani mdogo wangu mimi, hebu sikiliza.
Akuache kidogo.
Mambo ya kutimiza miaka mingapi? Usiacha, ni tupo tu
Amchelewi.
Mna kamda.
muda, of course. Tuna muda kwa kweli. Kamiongo.
Watu
Miongo tena.
Au miongo zilikuwa inachukulia vipi? Umeanza unafiki wako.
Miongo ni miaka 10. Muongo mmoja ni miaka 10.
Okay.
alikuwa haja.
Si ndio maana nikasema kwenye Viswahili tutarekebishana. Yaani tuna muda tumiaka hivi.
Na ni mtu wa system kama vile ambavyo Mina anatuambia.
Umeanza unafiki.
Mimi sijawaambia wala sio mtu wa
Mimi najaongea hivyo.
Mina ulisema bwana ule mtu wa system.
system.
Wewe acha uongo wewe
Wewe usisingizie.
Sema ukweli bwana.
Sudi.
Sio mtu wa system yule.
Oh.
Anafanya shughuli gani?
Sema ni intellectual. Yaani mtu fulani amesoma. Hivi karibuni aligraduate hivi, aligraduate nini?
Ehe.
Si chuo cha ulinzi kile au?
Mambo hapana jamani, mimi naomba nisijihusishe na chochote kwenye mambo yenu mnayozungumza, ila tu mimi najua niko na shemeji yenu, ni anafanya kazi basi hivyo, ni mfanyaji kazi.
Na amegraduate.
Nadhani mnajua na kazi yake. Kwa hiyo mambo mengine achaneni nao. Hebu niulizeni kuhusu mziki wangu.
Sudi na Mina,
Sawa.
Ndoa, watu wanauliza ndoa lini?
jichanganyeni.
Ndoa mbona haraka wewe? Ni wewe umeoa? Do you get married already?
Bwana. Nani?
You Kennedy?
Wala nimeoa lakini sio kivile.
Kawa kwa mbali sana Kennedy.
Sasa
Kennedy kwa mbali sana.
Kennedy nikwambie.
Shishi Ulikuwa unataka kumwambia kitu Kennedy?
Alikuwa msubiri amalizie,
Yaani nilikuwa nasemaje? Acha kuchombeza kama hujachombezwa.
Si ndio?
Wewe unataka kusema umeoa, wewe Sudi umeoa lini wewe? Yule dada umeshamuoa wewe?
Kwa mbali sana.
Umejichanganya.
Sudi kamoa kwa mbali sana.
Kwa mbali, kwa hiyo bado hajao.
No.
Yani
Sasa kwa nini mnashinikiza mimi nioe?
Imagine.
Niolewe?
uolewe.
Uolewe.
Kwa nini mnalazimisha mimi nioe?
Kwa sababu watu wanasema yani wewe ni mtu fulani unapenda halal.
Huo ni ukweli.
Haupendi unapenda halal.
Mimi napenda, sio napenda tu halali mimi. Napenda, yani mimi napenda kupendana, napenda kupendana. Ehe, yani napenda kupendana.
Sarakasi nini yani?
Huyu naye huyu.
Wewe mwache Shishi aongee.
Okay.
Yaani napenda kuishi kwenye amani, napenda niwe na mtu wangu mwenyewe, napenda niwe na, mimi napenda utulivu. Yaani sipendi heka heka. That's why hata mlikuwa mkiona nikiwa na mahusiano mnajua. Kwamba Shishi yuko na mtu fulani, sipendi kuiba ume za watu. Napenda kuwa, yani niwe tu mimi na mtu wangu. Ehe, sitaki kuinterrupt mtu mwingine.
Sasa ili kuonyesha kwamba nature haija balance, upendi kuiba mtu wa watu, ila watu wanapenda kuiba wewe. Hapo vipi?
Kuniiba mimi?
Si balance, nature haija balance nini?
Mimi sikubali kuibiwa.
Balance of nature. Nature imebalance.
Nature in the balance.
Mimi sipendi kuibiwa.
Kwani si ulikuwa na Romi 3D au?
Asante.
Huyu naye, yani huyo kwa kurudisha matatizo.
Kwani si vitu vinaisha jamani, watu wanaendelea na maisha.
Wao shamaliza.
Yani
Tulishalimaliza swala la mahusiano ya pembeni, yalishaisha. Guys, please
Yuko official saizi ana mambo yake.
lakini
listen to me, Sudi.
Please.
tulikuja kujua kwamba
No, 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 no.
Msikize Shishi.
umeachana na Romi
Twende na mambo ya nature.
Msikize Shishi.
Huyu anataka kuharibu
baada ya
Au niulize
ma.
kujua.
mimi nilikuwepo.
Okay. Okay.
Yes, please.
Niulize off air.
Yes, aha.
Kwambie.
Ofea tena.
Alafu tuliongeaga hapa hapa.
Tumalizane hapa hapa Mina.
Ila shemeji yetu ni huyu.
Mmoja.
Mmoja.
Anasemaje? Yani Kennedy amepatia aliposema kwamba Shilole anapenda, hapendi kuiba ila anapenda kuibiwa, anaibwa.
Anaibwa.
Sijasema no, umeni misquote my brother. Nilisema hivi kwenye mambo ya nature ya balance, balance of nature, kwamba yeye Shishi hapendi kuchukua watu wa watu. Lakini sasa kwenye mambo ya nature ya balance kuna watu wanapenda kumchukua yeye.
Akaibwa.
Ndio maana akasema na mimi nampenda mtu wangu mmoja na namheshimu na of course ndio
Umeona sasa?
Anajifanya hajasikia lakini
hivyo.
Nasi ndo
amesikia vizuri.
Sisi haya.
nimesikia vizuri yani kwamba ameibwa na ameibwa kutoka kwa
Bana hiyo sijasema.
Umeona sasa?
Anyway, Shishi, wewe ni mshikaji wetu, unajua wewe ni sister yetu, mwanetu, familia.
Yeah.
So sometimes tunapendaga kukuzingua kuendesha endesha na nini.
Najua, najua.
Ila kiukweli umekuwa kimya kidogo.
Yeah.
Kuna kipindi hapo umekuwa uko busy na shughuli zako, bana, wafungua matawi tofauti tofauti nchi. Of course sijui kama nchi nzima ushamaliza, lakini imekuwa tofauti.
Bado, bado, bado.
Ukaenda kimya kidogo, baada ukaingia mambo ya relationship na nini, umetulia, mara tufu umetuletea dude jipya. Wakati uko kimya hapo ulikuwa unafanya kitu gani haswa? Ni biashara tu au pia ulikuwa unakaa chini unasema sasa muziki wangu nikirudi narudi hivi?
Kiukweli sikuwa nimekaa tu kimya kama nimekaa tu.
Okay.
Lakini nilikuwa naandaa project zangu mbalimbali za kijamii pia, alafu zingine za biashara zangu mwenyewe. Mimi binafsi napenda sana kutoumiza watu vichwa. Kwa hiyo napenda kuumiza kichwa changu mwenyewe kwamba nifanyeje hata nikienda kutoa ngoma inayofuata nisiwe na stress. Si umeelewa kwamba Kennedy usipopiga ngoma yangu na kumind.
Bwana we.
Nitakufuata hadi kwako nikutie vichwa. Hiyo ni stress.
Oh, mama.
So napenda nikikutumia ngoma yangu, bwana Kennedy, ngoma nimetoa ile pale, basi wewe piga kwa upendo kwa sababu ngoma ni kali.
Ishi nawe.
So nilikuwa napanga project zangu mbalimbali. Kama unavyoona nina Shilole Foundation ambayo tunasaidia jamii, kina mama na watoto, ambayo tumeendelea na ni endelevu. Kwa tunazunguka mikoani na sehemu tofauti tofauti kwa watu ambao wanahitaji.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Congratulations kwa Shilole Foundation.
Asante.
So far umesaidia wanawake wangapi?
Asante.
Najua tayari mlishakuwa na project moja, kuna wanawake ambao uliwasaidia majiko,
Ile
Kigamboni ile.
mamalishe, under Shilole Foundation, yeah.
mamalishe, yes, mamalishe. Tunaendelea nayo. Ya, mamalishe na Samia inaendelea. Kwa hivyo soon tutarudi tena. Tunasubiri tu tupangiwe tarehe ya kuendelea na project yetu, kwa sababu project yetu hii ni kubwa na inawagusa mamalishe wengi kwenye nchi yetu. Na tunahitaji kuwainua kina mamalishe wengi waweze kusogea, sio waweze kutufikia labda niwe wawe kama mimi, wengine wapo wamezidi sana, lakini tunaenda kuwaelimisha pia ili kuboresha na kukuza na kuipa thamani biashara zao.
Okay. Okay.
Yeah.
Shilole ni moja kati ya wasanii au mamalkia wa nguvu ambao wamefanya uwekezaji kwenye sekta ya biashara ya chakula. Na sio tu hapo, pengine kuna vitu vingine ambavyo umefanya uwekezaji haujataka kuviexpose.
Leo hii kwa mfano Forbes wakija Tanzania wanataka kufanya kuangalia net worth ya Shilole.
Wewe sasa mtu wa Forbes.
Bwana wewe.
Na anapenda manamba namba, unamjua?
Sema jamaa anapenda.
Inaweza kuwa kwenye nafasi ya ngapi katika mamalkia wa nguvu ambao wana mkwanja mrefu zaidi Tanzania?
Mi siwezi kusema, ila vitu vyenyewe vinaongea. Siwezi kusema chochote kwa sababu sija calculation. Yeah. Ila you can, if you want to calculate, unaweza calculate.
Get busy.
Yeah.
Lakini kwenye nafasi, kwenye top 3 labda tuseme.
Haja calculation.
Sija calculation.
Nimempa nafasi.
Huja
Sinitafutie
Mpe nafasi.
calculation.
watu nikatoka hapa nikaja kutekwa, sitaki. Na kuona John Jackson, na kuona. Unanitafutia mimi chini pale ikaeka.
Bwana we.
Na mimi sitaki.
Watu waokote.
Ngoja nikurahisishie kidogo swali, nijaribu kwa upande wangu. Kwenye pesa ambazo unazo Shilole, bilioni 1 unafika? Yani ambazo yani wewe yani ukijumlisha masehemu yako maana sio ambazo hela eti benki, ile utajiri wako kama B1 hivi unatusua unafika.
Jumla ya vitu ambavyo wanamiliki. Au Malamsha anazijua.
Anavuka, anavuka, anavuka.
Malamsha anamkazia macho asiongee, mwache, geuka huko. Bilioni 1 unaweza kuwa unafika B1 hivi, yani tupe tu approximate, sio ya kukisia.
Mnataka kuniingiza kingi.
Ya kukisia.
No, hii ni kwa ajili ya kuinspire pia hata mamalkia wengine wajao ambao wanapambania ndoto zao.
Ndio eneo la kujibrand hapo.
Inapita bei.
Inapita B1.
Inapita B. Wow.
Mimi nilijua tu.
Makofi tafadhali.
Oya, Forbes wako wapi mkuu?
Mgahawa hapa na Dodoma B2.
Sio kitu kidogo.
Natania, msije mkamkaba kweli.
Congratulations Shishi.
Yeah.
Yaani mimi ninachokipenda kuhusu Shishi, kazi unaiona.
Si ndio?
Yaani sijui kama unanielewa, ile kazi ambayo inaweza ikamfanyia imtengenezee unaiona haso yote mbele ya macho yetu.
Sure.
Sio mtu ambaye anadisappear akirudi ana hela. Anadisappear akirudi, you see the hustle.
The hustle, yes.
Yes, it's clear.
Unaweza kumuuliza hela unatoa wapi? Akuuliza vipi nyoka anaweza kakaa kwako. Mkuu, hapana, hiyo noma, hiyo noma. Tuko live kupitia YouTube.
Tajiri wa uwezo.
Yeah.
YouTube, Kevin Simon Matemo anasema huyu mwalimu wa Kiingereza wa Shishi kuanzia leo ajue brandi ni kubwa.
Ndio umeona sasa.
Ni kweli.
Kabisa. Haya, Sudi ana swali la kumuuliza Shishi, nitaishiwa nguvu hapo ndani. Okay, basi sawa, tumekubali kaka. Okay, na wengine wote. Asaka Sendama na anauliza vipi mpango wa Shilole EP ama album inatoka lini? Haya, Angel Mgala anasema
Kwa ngoma zilivyo nyingi, wajipange.
Oh yeah?
Watulie, watege sikio tu. Ni watakola madude mpaka wachanganyikiwe.
Asante. Asante.
Album, EP.
Si ndio hiyo nimesema ziko nyingi. Wise yupo amesema eti mimi ni kazi yangu ni kuimba tu.
Basi.
Yeye ni ana kwa sababu uzuri yuko hapa Wise. Wise mbona hata huji kuongea?
Wise.
By the way, Wise unajua ni msanii
Ni noma
Msanii noma
ambaye
kabisa.
kabisa.
ana ngoma zake, ana hits
Sana.
Na ni mwandishi
pia
Na
mkali sana.
tayari.
Sana.
waandishi.
Lakini hivi karibuni yuko na Shilole. Je, ameongezwa kwenye timu ya Shishi? Anaenda kama mwandishi wake official kuimba yeye mwenyewe anaimba au ameacha?
Na.
Hayo ni maswali yangu.
Hilo swali tumuulize meneja Malamsha, huenda labda akamuongeza Wise kwenye lebo.
Wise, njoo, njoo.
Njoo, njoo Wise kidogo.
Kwa
Haya, wakati Wise anakuja, Angel Mgala anasema mbona kajifungua juzi ameanza media tu. Media tour zimekuwa nyingi au alishajifungua muda?
Atajibu.
Okay.
Anajibu sasa hivi hilo swali. Wise, mambo vipi?
Watu wana mambo.
Fresh, mimi nakwema.
The people they are more moment.
Kwema.
Naam.
Wise, wewe ni mwandishi official wa Shilole?
Naweza nikasema ni mwandishi official kwa sababu japo pia kuna watu wengine tunawashirikisha wanakuwepo kuandika, lakini naweza nikasema mwandishi official. Tufanya naye project moja ya kwanza, nadhani tuka cope vizuri. Akasema nampatia, na hata ukisikiliza hiyo ngoma utasikia kaimba tofauti kabisa. Unaona? Kaimba kabisa ile, unajua? Kwa hiyo kapenda hiyo aina ya uimbaji, basi tuendelea kufanya
Kaimba ya.
Na kwa nini ukai Tanzania sana, huko Kenya zaidi?
biashara. Mimi kakangu Sudi anajua, unajua eh? Au John anajua, nadhani. Kumbe ndo kaniuliza. Kenya mimi kusema kweli, Kenya kusema kweli ni biashara yangu kule ilikuwa imekaa vizuri zaidi. Hata rafiki zangu wasanii wa huku wakija kule kina Kusa, kina Jay, tulikuwa tunakutana nao Kenya, wanakuta niko nao. Au tunakutana kwenye shows, unajua eh? Kwa hiyo kuna kipindi kusema kweli ni upepo ulikubali sana Kenya.
Wa kule.
Umesainiwa Shishi Gang?
Jamani.
Yes, niyo.
Okay.
Hujasainiwa. Malamsha, mna mpango wa kumsaini Wise? Kwa sababu siku hizi Wise ukimtafuta Wise mpigie Shishi.
Kweli.
Ukimkosa Wise mpigie Shishi, yuko naye.
Familia nadhani ni familia.
Na mawe anakupa ya kutosha mawe?
Mna mpango wa kumsaini?
Mpukuchu.
Au tajiri.
Ah, imeisha.
Tajiri hapo ana roho mbaya.
Wewe ananoma kabisa. Kwa kazi naenda fresh kabisa.
Yeah.
Nice. Ngoma zako unatoa lini? Sorry.
Ngoma zangu wiki ijayo honestly. Tulikuwa nasubiri hii project mama.
So unaendelea na
Yeah, naendelea kabisa. Unajua mimi kuna mistake moja nilifanya. Mimi nilikuwa natoa ngoma, lakini mistake ambayo naweza ilikuwa ni mistake na pia si mistake. Mungu alinijalia, mimi nimefanya shows Saudi Arabia, tulipita kama mbili, nimefanya show Egypt. Kuna siku Elias alinipigia simu ni play ngoma hapa, ni select, nilikuwa Egypt nakumbuka. Kwa hiyo kusema kweli nilibahatika kupata mashabiki wa kule, nikajisahau.
Nakumbuka social playlist ile.
Kuna platform moja TikTok nadhani. Nilikuwa nafanya vizuri sana kuna kipindi. Nikajisahau, nikawa napanangana napo sana pale. Unajua eh? Kwa hiyo ilikuwa mistake, kuna watu wakaona hizi vipi, hizi vipi, lakini narudi sasa hivi nitarekebisha makosa yangu.
Okay.
Yeah.
Aya, kwa magoma ya bosi kwanza aende, yako ndo yaje.
Kabisa.
Ama nasemaje?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Bana, dude jipya la Shishi muda sio mrefu unalisikiza kwenye XXL na tuko live kupitia YouTube channel.
Yes sir.
Shout out sana kwa Omar Maige.
Wewe acha, nilikuwa nimechoka.
Kabla ya actually hukuwa umechoka Shishi, trust me. Kwa level ya unajua kipindi hiyo tunazunguka 2021 nadhani Shishi Food haikuwepo.
2021 Shishi Food ilikuwepo.
Ilikuwepo tayari.
Ilikuwepo?
Yeah, Shishi Food iko 2018. 14, 17.
Oh yes. Of course.
Ilikuwepo, wewe umesahau tena, tulikuwa ndo tunajipanga kuanza na Dodoma.
Yeah, I remember. Na Dodoma hiyo Shishi anapika kinoma. Yaani tuko tua, anapika hoteli, anambia nipeni jiko. Kwa hiyo tunakula mpaka za yeah, you get.
Napenda kupika sana. Mimi napenda kula natural.
Kwa hiyo.
Unajua mtu anaweza akakuona kwa mtu unene wa maradhi. Mimi niko full. Mimi nakula natural, yani chakula ambacho kinatoka shamba, mimi ndo ninachokipika.
Asante.
Nadhani nyinyi wengine mmekuwa mkiona tukifika tu sehemu mimi naenda sokoni.
Straight kabisa.
Napika chakula changu na mnakula wote, mna enjoy. Kwa hivyo kupika mimi kupo kwenye damu na ninafurahia kabisa.
Kabisa.
Kuosha tu vyombo ndo sipendi.
Kama mimi.
Yani kupika mimi nitakupikia tu wewe muda wote.
Mimi kuosha vyombo sipendi.
Acheni noma.
Kuosha vyombo
Kaka.
Watu wataosha wengine.
Okay.
Na unapozungumzia brand za kupika hapa kwa kwetu Tanzania, yani kiukweli waliofanikiwa katika entertainers ni watu wawili tu, Shilole na Eshebuheti, ambapo katika vitu ambavyo hata sisi XXL tunatamani ni siku moja tuwaone mkikaa na kupikika chungu kimoja, zisiwepo tena zile tofauti, kwa sababu kuna
Ya nini?
Wewe ndio umechelewa kujua, ndio mambo tunasema
kuwepo na off and on, off and on.
Bwana we.
wakati vitu vinatokea. Unajua wewe unauliza kwanza off camera kwamba hivi tunachokiuza kilishakuwa tayari au mimi ndo nimechelewa.
Kajimaliza.
Sudi utapigwa.
Yaani huyu amechelewa, nadhani hajakuwepo mitandaoni.
Sasa kuwepo na festival moja,
Ulikuwa unaumwa au ulikuwa una matatizo?
Washamaliza,
Yalishaisha.
naomba nimalize.
yameshaisha.
Yaliisha.
Yameshaisha lakini Breezy.
Ndio maana nikasema off and on,
Yaliisha.
Si ndio?
off and on. Off and on, yani off and on, off and on.
Yalishaisha.
Lakini yameisha lakini au?
Sasa kinachotamaniwa ni kwamba yani hawa utaalamu wao ukutane mezani alafu watoe pishi moja.
Sasa
Tulishalimaliza. Yes. Kwa hivyo
Inawezekana hiyo siku mkatoa pishi moja yani mezani watu tukala.
hakuna neno.
Shishi, kuna connections zozote au kuna mawasiliano ambayo tayari yameshaendelea sasa baada ya Don Jazzy kuposti clip yako na wimbo wako kwamba anafurahia na anaupenda?
Yeah, nimeongea naye jana akasema amependa ngoma yangu sana na anasema kuna kitu anafikiria tufanye.
Oh.
Okay, safi, safi.
Yeah.
Wewe na yeye.
Yes. Yeah, nadhani ni msanii wake.
Okay.
So Ayra Starr kweli?
Sijajua, ila akasema anataka kufanya na msanii wake, hiyo nyimbo itamfaa sana. Kwa tunaweza kufanya remix. Ngoma kali unajua hii sana.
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 Sana. Na alafu sauti yako unafanya vocal training ama ni nani?
Inasisimua sana.
Kwa sababu
Mimi nimekuja kugundua bwana, mimi najua kuimba sana. Sema sikupata mtu wa kunitrain vizuri kwenye vocal. To be honest, mimi naimba sana unajua kuliko Celine Dion.
Acha basi.
Celine Dion mwenyewe kashtuka.
Kashtuka. Yaani msipoangalia mjue. Mjue mimi naambieni oya
Unaokaliza.
Mambo yao ya dharau dharau haya.
mambo yenu haya.
Wakati unarekodi ngoma ndo uligundua kwamba
Yaani kuja kujua akasema hii ni sauti yangu.
Oh, sio poa.
Au kuna mtu kaingiza akaniambia ni wewe mwenyewe, afu ni kwa muda mchache.
No.
Kwa nikaja kugundua kipaji changu kipo, lakini mimi mwenyewe tu waga nakiletea masihara sometimes.
Unakichukulia poa.
Naona endelee na ubwabwa, naona endelee, lakini ni kiukweli mimi bado muziki na udai. Na kuanzia hivi saizi itakuwa ni back to back.
Back.
Nataka watu wangu niwaburudishe, watu wangu wanisikie, wanione kwenye majukwaa nikinengua nengua. Nimemiss jamani. I can't wait. So Ngoma hiyo hapo, nadhani watu wakasubscribe kwenye YouTube channel yangu, na digital platform zote
Okay.
Mzigo unapatikana.
ipo.
Ipo.
Yeah, inapatikana. Kwa hiyo waweze kuburudika na wimbo huu mzuri kabisa ambao utaenda kuwafariji na Mungu akawabariki. Kuna lolote mtaka kuniuliza?
Nani shemeji hapendi picha, hapendi mapicha
Umenyosha.
Sio mtu wa picha kwa kweli.
manini.
Hata sio mtu wa picha kabisa.
Sawa sawa. Leo Tanzania tumepata taarifa za kuhuzunisha kuhusiana na mwaka huu kwenye mashindano ya Miss World hatutopata uwakilishi kwa sababu mshiriki kutoka Tanzania ameshasusa kutoshiriki, na hii imekuwepo na kuna nenda rudi nyingi. Tunajua kabisa mtoto wa kike yote akiwa katika ile utoto wake mpaka teenage anakuwa anatamani siku moja awe Miss Tanzania, Miss Tanzania.
Yeah.
Hatushiriki mwaka huu. Hilo unalizungumzaje Shishi?
Kwanza sio imeniumiza. Kwa nini yani kwa nini tusishiriki?
Hapa tuna maelezo.
Vigezo, ngoja. Vigezo gani yani ni kwamba yeye kaamua au watu wao ambao wanadili nayo mambo ya mamisi ndio wamemwambia kwamba
Yeye mwenyewe.
Ameamua yeye baada ya kuona kama uongozi haujawa na hapati support ya kutosha,
haumsaidii.
Haujashiriki.
Hata wewe utaendaje duniani kama watu hawajakuambia nenda?
lakini pia
Kwamba kuna visa itakuwa hivi, nguo zitakuwa hivi, utamuona fulani, atakupa hivi. Kwa hiyo wamemvunja moyo tuseme. Wamemvunja moyo na waliomvunja moyo wamekosea sana. Unajua bado tukisema swala la mamisi ni kama utalii. Ya nchi yetu ikienda binti akifanya vizuri na maana utalii wa kwetu bado unaongezeka.
Yeah.
So alofanya hivyo anabidi aji squeeze.
Unavutia watu.
Ajichafakari.
Jamani.
Au tuongee na mama atie mkono wake, maanake kuna goli la
Sasa tuna Sudi. Sudi.
Hilo swala la mama mbali sana,
mama, kuna ngumi za mama,
Asikia.
mbona mama mtambebesha mambo mengi jamani.
eh?
Usiende mbali. Hapa tuna majibu ya upande wa waandaji wa Miss Tanzania.
Okay.
Dada yetu Basila Mwanukuzi anaeleza sababu hasa.
mimi naona Kennedy the Remedy tunahitaji interview na Tracy na ikiwezekana na Basila mwenyewe, kwa sababu majibu hapa yana raise maswali.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mfano Basila madam anatuambia kwamba Tracy alikuwa na matatizo ya afya ya akili, kwa hiyo aliomba kutokushiriki tangu mwaka jana.
Yeah.
Lakini pia anasema alimwambia asiseme ili amlinde, ajilinde, lakini leo yeye ametuambia.
Kwa tayari kamdhalilisha.
Anatoa siri yake,
Siwezi kusema kamdhalilisha, lakini leo yeye katuambia.
ni aina ya kudhalilisha kwa sababu maradhi ni siri ya mtu.
Lakini pia at the same time Tracy allegations zake hajasema nimejitoa kwa sababu nina shida nini nini, amesema nimejitoa kwa sababu hamnipi support ya kutosha kuweza kwenda huko. So I think Basila alitakiwa ajibu, je, wamempa Tracy support ya kutosha, na sio kuhusu afya ya akili ya Tracy, but rather je, kama organization wamempa. Kuna mambo kidogo ambayo yana make sense. Jinsi gani anasema kwamba wao wenyewe wamepata taarifa muda huu, baada miezi miwili tu mpaka kupeleka Miss Tanzania, lakini Miss Tanzania hakuna wa 2024 ama yupo?
Angekuwa
Wa mwisho ni Tracy. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo yeye ambaye bado alikuwa anatazamwa kwenda na imeshindikana.
kwenda, yeah, sure.
Sema pamoja na yote
Ama sivyo angechagua labda namba 2 kuwa wanampeleka.
Maybe yes, lakini bado kuna maswali.
haya mambo haya pia ya mamisi haya bwana, haya mambo haya yana mambo ya ajabu sana, haya mambo ya mamisi.
Kwa nini?
Yani kuna namna, kuna watu huwa wanataka kufanya yani ni sijui nizungumzeje, yani akisema yani ukimess up somewhere anakuchukulia, anachukua kama shida yako kama tatizo kwamba hauwezi kwenda. Yani sijui mnanielewa, yani kuna kama sio yani kama kupeana adhabu, kama kumkomoa nkukomoeni.
Kama kupeana adhabu hivi. Kwa mwana.
Hivi kama mtu kweli anaumwa inakuwaje?
Sasa si kama anauma, si umpatie mtu mwanza kumwangalia mtu wako.
Nakumbuka unajua ni mwaka mzima sasa umepita. Kwa katika mwaka mzima mtu hawezi kukurupuka sasa hivi akaja akazungumza
Mwangalieni mtu kama ana shida kweli.
I think
mwaka huu 2025.
Na Tracy ni champion by the way, ana NGO ambayo imefungua na motive yake ambayo imefungua kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo ya afya ya akili.
Basi anatakuwa na mengi ya kuelezeni, muiteni, mwambieni, atawaambia ukweli.
yeah.
Mnaweza mkakuta vinavyozungumziwa na madam pale kumbe ni tofauti na anachokijua dada. Kwa hiyo mkaja mkaona watu
Ukapata
Kumbe kuna
wana
kitu, kwa sababu
vitu
paka.
hata
vingi.
Tuwaite wote wawili tu balance
Yeah.
kina Roseman Fere pia naye alipitia kitu fulani hivi akikuwa sawa.
kitu kama hii.
Kuna shida ipo mahali.